Hapa tulikuwa tuna hospitali moja ambayo hiyo hiyo ndio iliitwa ya mkoa, lakini pia kulikuwa kuna hamna mfumo wa rufaa, na tulikuwa tuna hospitali ya Kambarage. Katika kipindi hiki, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilipata fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha afya hapa. Tumejenga kwa zaidi ya shilingi milioni 500, lakini pia tumejenga zahanati mpya zaidi ya 7 ambazo tayari zinafanya kazi katika kipindi hiki. Lakini tunatarajia tena katika hospitali yetu ile ya rufaa ilikuwa haifanyi kazi, tumeingia tukapata shilingi bilioni 1.7, lakini awamu ya pili tena nyingine tukapewa fedha tukapata shilingi bilioni 7. Kwa ujumla wake ukienda katika component nzima ilikuwa bilioni 17 na sasa tumekushafikia bilioni 11. Mpigieni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ndio mwendo, tunasonga mbele. Mheshimiwa, katika sekta ya afya tumeendelea kuboresha maeneo mbalimbali, tumepata vifaa tiba hapa Kambarage sasa hivi tuna x-ray, lakini pia tuna vifaa vya kisasa na kuongeza jengo hapa kwenye hospitali iliyokuwa ya rufaa ambayo ni ya mkoa, sasa ni hospitali ya manispaa, ambapo tayari majengo tumefanya uboreshaji. Tunapungukiwa fedha kidogo tu kwa kuendelea kuboresha, lakini kazi kubwa imefanyika na Mwenge wa Uhuru umefanya kazi hiyo. Tunaendelea pia kuomba kwenye maeneo mengine, zahanati mpaka kule Mwamadili kwenda mpaka maeneo ya Bushora, lakini pia kwenda mpaka kule Garamba kwa ndugu zangu na Kolandoto pale Mwamagunguli tumeshafungua zahanati, tunaendelea kusonga mbele. Ningeweza kutaja kwa fedha na shilingi na hatua tulizofikia, lakini kwa sababu ya muda na hofu nisije nikakatwa bando ikaisha kabla mambo mengi mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan tutakuwa tujayataja. 427 tukajenga Kitangiri madaraja pacha ambayo ni kwa mfuko wa mbunge pale, tukafungua madaraja mawili yenye thamani ya shilingi milioni 200 na kitu. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, bado kwenye sekta hiyo ya barabara tumeendelea kufungua maeneo mbalimbali ikiwemo pamoja na kuweka lami. Upo mradi ambao tunatarajia kupata kilomita 5 za lami, lakini kwa hapa mjini yapo maeneo mmeona tumeanza kuweka lami, barabara ya BP na barabara ile ya pale ukiangalia karibu na polisi pale Empire na maeneo mengine tunaboresha. Lakini tumesema mpango wa lami hauwezi kuishia mjini peke yake, tunaenda kufungua kata nyingine. Mheshimiwa Katibu Mkuu, utufikishie salamu za shukrani, lakini kushukuru, mkumbushe Mheshimiwa Rais, kushukuru ni kuomba tena. Asante, pigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Miundombinu pia tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kupasua njia ambazo zilikuwa zimezibwa na njia ambazo ni mpya. Tumefanya upimaji kwa zaidi ya shilingi bilioni 1 kupitia Wizara ya Ardhi tulipata fedha hizo. Upimaji wa kurasimisha maeneo unaendelea, lakini pia katika kufanya hivyo linaenda sambamba na kufungua mabarabara katika maeneo ya kata zetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, yapo ambayo tumefanikiwa kufungua kwa own source, yapo ambayo tumefanikiwa kupata serikali kuu fedha ya kufungua, na tunaendelea kuboresha maeneo hayo na madaraja mbalimbali ambayo yamejengwa. Maeneo ya Mwawaza mnafahamu tumeunganisha na maeneo mengine, lakini pia tumeenda Kambarage, kuna daraja kubwa yanajengwa. Lakini kwa sababu maelezo ya muda ni mfupi na sijagusa kila sekta, takukabidhi Mheshimiwa utekelezaji wa ilani leo hapa, na baada ya kuikabidhi kwako tutaendelea kuigawa kwa wananchi waweze kuona CCM ilivyofanya kazi kubwa.